Tabu sana ya maji.
Yaani acha maji ya bomba yapatikani, ya chumvi yapatikani.
Sasa shilingi ngapi mmeteka maji?
Tafrani. Tunachota ndoo 150 ndogo, kubwa 100. He, 5,000 yote.
Hii mbona ndogo?
Na chenji nikurudishia au shida ya maji ilivyokuwa?
Yote za kwako.
Nimeona amekupa pesa. Haya pesa akupa vipi?
Kuna ubaya
Unamwonga mke wangu pesa kivipi? Hiyo hela anakuonga kazi gani?
ya maji?
Usifanye sawa, hapana.
Hapana mme wangu, hii hela amenipa nikachote maji alafu chenji namrudishia.
Mnafahamiana?
Sifahamiani, simjui wala nini.
Wewe ujiangalie wewe, nitakunyonya macho bila sababu.
Basi kidole hicho mme wangu, mimi simjui huyu
Ujiangalie nakwambia. Pumbavu wa maisha. Wewe bwana mdogo.
Ehe.
mtu.
Ni mara ya pili kukuona lakini sio live. Mara ya kwanza nimekuona kwa mbali. Hii mara ya pili tuko pamoja ana kwa ana. Unajua na tabia mbaya huyu. Mara ya kwanza kanilipia siri yangu, lakini nakupa siri yako mke wangu.
Unasemaje?
Mara ya kwanza shanilipia mimi wakati nanunua vifaa, wakati nakuletea.
Kakulipia nini?
Amenilipia matunda kabla ya kuja, kabla nishajifungua, kabla nilipokuwa mjamzito kipindi hicho. Matunda kuwa naye tayari bwana alinilipia. Mara ya pili ulikuwa unalalamika naumia mbavu, napata na limonia, godoro limekwisha, lishakuwa futi 2. Nimeenda kununua godoro 150,000 kanilipia huyu bwana. Lakini nimemuona tu 150,000 kalipa.
Kakulipia 150,000. Lile godoro kuja juzi na maana kakulipia huyu.
Nimetoa sadaka, nimepata kwa nani sahabu kwa Allah.
Na vile vile juzi nimeshindwa kurudi nyumbani, nimekula kwa mama ntilie. Nashika kanilipia.
Eleza vizuri, mama ntilie nyumbani kwake, naomba unieleze vizuri.
Mama ntilie.
Mama ntilie?
Kijana ana tabia mbovu. Huyu kijana
Hapo ndo utanieleza kwa nini amekulipia hela zote hizo, sababu ni ipi?
unanichenjia kibali madi ni nini?
Na nakuuliza sababu ni ipi?
Ngoja naye, kwani umepewa 5,000 na nini?
Wewe ulivyopewa 150,000, ina maana una mahindi 150,000, wewe ulipokuwa nini?
Hiyo 5,000 kazi gani? Ngoja kwanza, hiyo shilingi 5,000 kazi gani?
Usiwe mkali taratibu,
Ngoja kwanza.
Utanieleza ni kwa nini amekulipia godoro, chakula, matunda, mtu
usiwe mkali.
Ndio muulize huyu kwa nini umnilipia?
mmoja huyu. Kwa vipi?
Muulize kwa nini umemlipia mume wangu godoro na kila kitu? Ana nia gani na mimi?
Aya, kwa nini ukamlipia mume wangu kwa godoro?
Ewa, shemeji sikiliza.
Una nia gani na mimi?
Tatizo huyu bwana anakuwa mkali. Kwani ninapokutana naye anakuambia ninakutana naye?
Ndio maana nimekali.
Lazima wewe mkali, utanipaje shilingi 5,000 na kumlipia huyu kila kitu?
Kivipi?
Ninapokutana naye huyu bwana katika sehemu yetu, katika ile mahara, anakuambia kana ninakutana naye.
Wapi? Unakutana naye kivipi? Wewe ushakutana na mimi mara ngapi?
Bwana.
Ushakutana na mimi wewe?
Sasa bila kukutana naye ningekutana
Namuona juu kwa juu mpumba wewe nitakuchapa.
Subiri, subiri. Kukutana hivyo vipi? Sielewi. Kukutana hivyo vipi?
Nitakuchapa. Alafu wewe nitakudhalilisha.
hapa.
Sikiza
Kama unataka
Nakwambia nitakudhalilisha.
nikwambie. No, mume wangu usimpige.
Nasemaje? Kama vipi kachukua godoro tumpe godoro lake aondoke nalo.
Na matunda ulokula.
Tushakunywa kachoni akachukua chooni.
basi mimi nipige, kama unataka kunipiga, mimi nipige.
Swaiba. Mimi ni Mtanzania mpole sana.
Hapana, hata mimi mwenyewe ni Tanzania.
Ni Mtanzania halisi nakwambia mpole sana. Tabia zako hizo nasikia unafuga na popo bawa wewe.
Hapa mimi popo bwana simfugi.
Ana tabia za nasikia mtoto mdogo nasikia na popo bawa.
Basi na wewe unamtemea mate bwana, taratibu.
Hivi ukubwa huo, ngoja.
Dogo, wewe unaningoja unania gani na mimi? Unania ngoja kwanza ngoja.
Ukubwa wako niogopa mie?
Unania gani na mimi wewe?
Mimi nina nia nzuri tu kwako.
Nia gani? Nzuri ipi?
Kwani huijui bwana?
Unilipie mie chakula?
Sio tatizo.
Unilipie mie godoro?
Sio tatizo.
Unilipie mie matunda?
Sio tatizo.
Sikiliza nikwambie mume wangu, unajua huyu ni Mzanzibari. Muulize lengo lake mpaka kulipia wewe hela kitu gani?
Lengo langu mimi kutaka urafiki na huyu bwana,
Pumbavu. Huyu mchawi mwe,
Ndio kulipia na
nashangaa na kwa
urafiki gani mpumbavu wa maisha wewe?
hela, ndio
basi
Urafiki gani?
kulipia na hela.
nilipia mie. Kama uweze kukulipia basi nilipia mie, nitakubali.
Unikulipie nini? Huyu mpumbavu nini huyu? Bwege mkubwa.
Naongea na wewe nisikilize.
No.
Nenda ndani, utakapokuja ndani utanieleza kwa nini kakulipia kila kitu, kwa nini amekulipia.
Unadibalaguza?
Nakuuliza kwa nini kakulipia.
Unaona kwa nini umepewa 5,000 na kazi gani?
Sasa mimi 5,000 si ndogo, wewe 150,000 utamlipa nini 150,000?
Ndio muulize kwani kanilipia mimi nani gani mimi?
Mimi ndio wenyewe unashindwa kunyoa, unaenda kupewa laki, laki na hamsini na huyu.
Ndio muulize ndevu sare yangu, ndio muulize kwani alipi?
Tena nakwambiaje 5,000 yenu hii?
Hapana shemeji.
Nakwambia utanieleza. Siongee na wewe.
Shemeji, hii pesa chukua.
Shut up, siongee na wewe, utanieleza.
Sasa shemeji, sio kutaka maji?
Mama, niangalie tu na madevu yako utanieleza.
Unaona anavunja ndoa? Unaona anavunja ndoa za watu?
Tatizo lako unakuwa mkali huku nitaka
Unaona anavunja ndoa za watu?
Baba.
kunisikia.
Wewe nani? Shemeji. Shemeji.
Unacha umbea na kashaingia.
Ngoja kidogo, ngoja.
Ngoja ngoja kidogo.
Kwani unamjua?
Shemeji.
Mwege tu ana lolote mweu tu.
Ebo.
Mbea tu huyu.
Aha. Vipi baba?
Pumbavu nini?
Tena.
Kama kaida yangu.
Haya baba.
Kama kaida yangu.
Mlipie, mlipie.
Ndio nimempa shilingi 5,000 anakataa, si tatizo langu.
Achu,
Na kitu kimoja kankunja, kanikamata hivi mimi na wala sina tatizo.
Oye nini baba?
Nikamwambiaje kama nguvu ya mtu na leo basi anaweza nikamsogeza mwili basi nipige.
Ngoja kwanza.
Ampige, mpige.
Kama nataka undunda basi mimi wallahi mimi nipige, najisikia raha bwana.
Ampige sasa, mpige.
Mtu ana wazimu huyu. Mimi nikupige upige nikupige nikupige nini?
Sasa nashangaa unataka kunikunja, unanikunjia nini?
Ampige.
Wewe mpumbavu utanilipiaje mwanamume mwenzako utanilipia vipi?
Kwani kuna tatizo?
Alafu unanigombanisha na mke wangu.
Kwani tatizo lako nini kijana?
Tatizo nini?
Basi shemeji kakata 5,000. Basi inshallah mimi nakubarikiwa nipate sahabu kwa Allah.
Pokea baba.
Pokea.
Mpe huyo kijana.
Pokea, pokea.
Hapana.
Shika yako nipe nini?
Anashabokia mpe bwana mpe.
Huyo ana zake.
Unapewa wewe.
Sasa na wewe hutaki hela.
Nisikilize njoo.
Pokea.
Wewe hutaki hela.
Huyo ana
Pokea.
Wewe
zake, hii ya kwako.
Za nani?
hutaki hela.
Yaani sijakuelewa hapo.
Hii nimekutunuku wewe, lile godoro la kwako. Inshallah nimetoa sadaka.
Ngoja kidogo kijana, ngoja kidogo.
Yale matunda ya kwako nimekupa sadaka ile juisi. Na kile chakula ulichokula pale ugali kwa kutumana, kile cha kwako bwana.
Cha kwako.
Lakini nashangaa utakunitia ngumi.
Ndio.
Unataka kunipiga mtoto? Sina hata upele, mimi niangalie vizuri.
Msipigane jamani, nyinyi watu wazima msipigane.
Nina kasoro? Mimi mbona mzuri tu jamani. Unajogopea nini mimi?
Sawa. Hiyo shilingi 5,000 mpe bwana mdogo. Babu nini?
Hem, kamata 5,000 afu mpatie huyu bwana. Tuone zako ngumi nkimpa nakataa. Hem, mpatie bwana atakubali.
Unazimu waka na wewe mbwege nini?
Sasa ukawa wapi baba, si umepewa?
Achukua wewe. Chukua ile.
Ai umepewa.
Sasa kitu kimoja huyu bwana
Mama mpe nani?
Kana wewe.
unasanga.
Hiyo kana wewe.
Hiyo hairudi kwangu.
Yeye irudi, rudige.
Hiyo hairudi kwangu. Yaani hiyo kitoka mimi imetoka.
Kichwa imetoka.
Ili napata sahabu kwa Allah.
Na bado atakupa nyingi tu zaidi ya hizo. Atakupa nyingi tu zote unazo.
Bwana tampa nini?
Ushamchokesha kitanda, kitanda ushamchokesha.
Kile cha kwako
Mtana cha kwako.
Cha kwako wewe jamani.
huyu kuna vya kwake vinakuja hivi njiani.
Wapi wapi wapi?
Ndio kitanda hicho.
Wapi?
Hapana.
Wapi?
Kinakuja una shida gani?
Wapi sasa vinakuja wapi?
5,000 ndio bado atakuza nyingine tu.
Kana wewe lako.
Kana au dishera huyo. Mpe. Hiyo vibaya hela yake irudi. Mtana shati baba huyo.
Sasa vile wakati unanunuliwa wewe?
Unazimu, chukua kazi unayo hiyo. Mpe.
Wewe bwana unaenda wapi?
Mpe kitanda bwana.
Koni mpate huyu bwana.
Mpe.
Lakini bwana bora tunarudi kwako.
Sasa
Kile kitanda ilikuwa kama kujiproud, kile kitanda kilikuwa cha kwako. Maana shanulia godoro, basi kitanda nikupe wewe. Maana nimekutoka kutunuku tu na kwanza nimependa hizi nywele hizi. Wallahi nywele za waka. Wapaka nini?
Hivi unajua unavyonishika nywele mwili unasisimka, unajua hilo?
Una majini?
Nakuuliza unajua?
Najua lakini mimi ndo nishazoea mzee.
Napo sikufichi mwanangu, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Basi nishike mie.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kamata mie, kamata mie.
Toa kichwa hicho, toa kichwa.
Nikamata mie.
Mwanangu mimi naruka vichwa kaa nyoka, toa kichwa kwanza hicho.
Ebo.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Nausha kwa John Cena?
Mimi napiga mwanangu.
Ama
Kiukweli kabisa mimi napiga alafu mimi nina roho ngumu.
basi nipige. Nipige nikaone kama kweli mpigaji. Basi nipige, maki napenda kugoza hivi. Kama unaona kama nikakukela kugoza hivi, basi nigeukie mie. Basi najisikia raha katika mwili wangu wallahi. Toto na ndevu nzuri.
Wewe mimi unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama soiba yangu, lakini
Shika lako. Kwanza unavyokaa nayo unanishawishi. Shika lako.
hiyo mali ya kwako.
Hii shika kwanza, shika kwanza.
Sasa mbona kila mtu hiyo pesa kunikataa?
Nakwambiaje?
Kwani mie nina nini eh? Mbona mnanyanyapaa mie? Mko si kijana kama wewe?
Mwanangu mimi napiga, shika hii hela kwanza. Mimi napiga kweli yani. Shika hii hela kwanza.
Kama unataka kupiga basi nitakuitia matumla, tutapigana na mimi ugomvi siwezi.
Shika nikwambie hii hela. Shika, shika hii hela kwanza.
Mimi mzako napenda sana kula vitu vizuri vizuri, urojo. Napenda mie. Sasa kunipiga utanimung'unywa kama udongo. Sasa wewe bwana usiwe mkali. Yule bwana shanunulia godoro. Usinalua vizuri. Basi hii pesa wallahi chukua. Na sio hivyo tu, mbona chakupa vingi? Hapana, sio hiyo tu. Simu inakuja ndoka zangu Zanzibar.
Asa wewe unajua kama mimi kesho nafika? Wakati mimi nakufa leo saa 6 usiku, wewe unajua?
Mimi nishaongea naye alokopo juu.
Wewe unajua kama mimi leo nakufa saa 6 usiku, unajua?
Basi mimi jioni nitakuja usiku sana na usiku mimi nitakuja kwako. Wala kuna tatizo. Vile vitu nilokulipia vyote vya kwako. Ile sana na usiku mimi nitafungua mlango nitakuja. Naomba niondoke.
Bwana, bro. Bro. Oya bro. Bwana tisha usalale usiku kuna mlango uko wazi. Wewe bro. We bwege nini wewe? Sasa eti saa 8 usiku kuna milango inakuwa wazi. Sasa ambia anakuja saa 8 usiku akuja wapi? Sasa mimi nifanye nini? Sasa bro bwana lako bwana. Uona una nini kwani mimi hujui kama mimi mwanaume ona nini tu? Mjinga nini wewe? Nenda huko. Sasa lako naikuta hapa hapa na mimi siondoke hapa. Na mimi sasa nyumbani. Wewe unataka uka nini? Mjinga nini wewe? Nakwambiaje? Asa mimi leo sivui nini? Nalala na viatu vyangu. Tuone utaanzia wapi. Ukigusa tu kiatu nashtuka. Ukigusa nguo nashtuka. Bro, sio lako hapa naweka chini na itimba timba lako. Bro, mimi naitimba timba lako. Nenda huko. Sasa nyumbani wapi? Bro anatesa wapi?